Nikaja kupenda na moyo wangu wote, binti huyu aliyenifanya ni mwote usiku na mchana,
Aya, tumefika muongo mwingine.
nipagawa, sionekani popote.
Google Translate imenisaidia sana kujua maneno mengine kwa Kiswahili, maana Kiswahili changu sio kizuri sana, lakini mwaka huu nitakuwa nikijaribu kuwa na Kiswahili kizuri.
Kupenda na ulimwengu makini mazito, ili mradi niwe naye, lakini sasa ninapotazama naona niliachwa upweke, nilikuwa na wingi wa mahaba.
Nimejaribu kuongea kwa haraka sana. Video ya leo nitakuwa nikiongelea jinsi nilivyotengeneza vision board yangu. Kabla sijasahau, ningependa kuwashukuru kila mtu ambaye alisubscribe kwa channel yangu 2019 na amekuwa nami kwenye safari yangu na 2000, kwenye safari yangu ya 2000 ya kwenye safari yangu ya 2019. Nawapenda sana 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 kupita kiasi, na Mungu awasaidie, aendelee kuwabariki, na nawatakia mwaka mpya, na naomba muweze kukamilisha malengo yenu. Na kwa wale ambao mnani follow au mtakuwa mkisubscribe kwa channel yangu mwaka 2020, mambo, naitwa Binti Malu, nitengeneza video kuhusu Afrika, Tanzania na maisha yangu. Kwa hivyo kama ungependa kuona video nyingine kutoka kwangu, unaweza kusubscribe hapa chini. Pia unaweza kunifuata kwa Instagram na natumia jina bintimalu.com, na posti picha kila wiki. Pia na post kwa Instagram story. Kwa hiyo maisha yangu mengi na post wakati Instagram kuliko ninavyoposti YouTube. Tuendelee na video ya leo. Nimejaribu kurekodi utangulizi wa hii video mbele ya vision board yangu, lakini kila wakati nikijaribu haikutoka vizuri, na utaona kwenye clip zinazofuata. Roll the clip. Kwa Kiswahili unasemaje? Zungusha clip. Haki, ninang'ang'ana kutengeneza video kwa Kiswahili. Jamani, Kiswahili sio lugha rahisi kabisa. Kwa wale ambao wanatoka na mimi kutoka mwaka 2019, kwa watu wengine ambao wanadhani Afrika ni nchi ambayo haina vitu vingi. Kwa hivyo mwisho wa siku nimeamua kurekodi mbele ya dawati yangu nikiwa nimekaa, na ndio itakavyokuwa. Niache kuongea, nimeongea ya kutosha. Kwa hivyo tuendelee na jinsi nilivyotengeneza hii vision board.
Rudi nyumbani, oh, rudi nyumbani, oh, rudi nyumbani, oh, Rosella, rudi nyumbani, oh, rudi nyumbani, Rosella.
Haya, ya kwanza ni hii picha hapa ambayo ni ya stages tofauti katika maisha. Napenda hii picha maana inanionyesha kwamba tunazidi kukua na maisha yetu yanabadilika kila siku, tutajifunza lesoni mpya, na ni picha tu ambayo naipenda. Inayofuata ni vyakula. Ningependa kula vyakula vya afya na kujenga afya yangu, kwa hivyo hiyo ndio picha iliyoko hapo. Hii inayofuata ni podcast. Niliandika kwa Instagram yangu kwamba ningependa kutengeneza podcast kwa Kiswahili. Sijui kama ni kitu nitafanya mwaka huu, lakini nataka nifanye maishani mwangu, na nitakuwa ni kitu ambacho nakifanyia kazi pia mwaka huu. Hii hapa ni kamera. Ningependa kupiga picha nzuri zaidi na kurekodi video za quality nzuri zaidi, kwa hivyo ndio maana niko nayo hapo, na pia kupiga video nje. Kwa hiyo kuwa na mazingira tofauti ambayo nachukua video kuliko kuwa nachukua video zangu zote chumbani kwangu au ndani somewhere au ndani ya nyumba, ndio maana iko hapo. Hii picha nilipiga Tanzania, nilikuwa nimeenda kununua mahindi ya kuchoma, na sijui kwa nini naipenda hii picha, lakini ndio picha ambayo naipenda sana, na nilipiga mwaka jana nilipokuwa nimeenda Tanzania. Picha inanikumbusha kwamba niendelee kusafiri Tanzania na niendelee kupiga picha na kurekodi video za Watanzania na za maisha yetu na za nchi yetu, ndio maana iko hapo. Inayofuata ni YouTube. Ningependa kuwa na subscribers 1000 na nadhani naweza kufika huko Mungu akipenda, ila ni kitu ambacho inabidi nikifanyie kazi sana.
Inachofuatia ni lengo la kufikisha followers 1000 kwa Instagram. Kwa hivyo kama hujanifollow Instagram, unaweza kunifollow bintimalu.com, nisaidie kufikisha lengo hilo. Hapa chini ni bintimalu.com ambayo ni website yangu au blog yangu, ili niweze ku share na watu wengine experiences za watu wengine. Kwa hivyo ningependa kuhoji watu wengi zaidi kuhoji watu kwenye blog yangu, pia kuandika kuhusu maisha yangu na changamoto ninazopitia. Hii hapa ni explore ambayo kwa Kiswahili sijui inamaanisha nini, nitaandika hapa kwa screen. Ila ningependa nitoke nje zaidi. Mimi napenda kukaa nyumbani sana. Lakini nataka nibadilike, niwe natembea nje zaidi, niweze kujua mazingira yangu, niende sehemu mpya, yani niwe mtu wa nje, sio kumsu mtu wa kukaa ndani tu kila wakati. Nadhani ukiwa unatembea nje unajifunza mengi kuhusu mazingira yako, kwa hivyo hilo ni lengo nililonalo mwaka huu. Lengo linalofuata ni Master in Computer Security. Bado nafanya masters yangu na ningependa kumaliza mwaka huu, kwa hivyo ngoja tuone itaendaje. Alafu hapo chini ni picha nilipata wakati ya Mission Bazaar. Hapa chini ni quote ambayo imeandikwa, the book you don't read won't help. Kitabu usichokisoma kitakusaidia. Ningependa kusoma vitabu vingi, kwa hiyo vitabu viwili kila mwezi ndio lengo langu kwa sasa. Hiyo pia ni quote nyingine, live simply, dream big, be grateful, give love, love lots. Ishi maisha ya simple. Kuwa na ndoto kubwa, kuwa na shukrani, toa upendo, cheka sana. Hii inayofuata ni scrapbook, na nimeshanunua kitabu changu nitachokuwa nikitengeneza kama scrapbook, na ni hobby mpya ambayo najaribu mwaka huu. Alafu hii picha inanisaidia kunikumbusha kwamba ningependa kukua kiroho. Hii picha pia naipenda sana. Huyu mtoto anavyoomba, ningependa maisha yangu na niweze kuwa karibu na Mungu zaidi mwaka huu. Hii picha nilipiga wakati wa makambi nikiwa Tanzania, na pia ni picha ambayo naipenda sana. Kuwa mjasiri. Kama uliangalia video yangu ya mwaka jana, jasiri ndio lilikuwa neno la mwaka 2019, na ningependa kuendelea kuwa mjasiri. Tutarudi huku baadaye. Pale juu ni kusafiri. Ningependa kusafiri Tanzania, niende miji mpya, na sio Tanzania tu, kusafiri sehemu tofauti, niende sehemu mpya niweze kujifunza kuhusu mila za watu wengine na kushukuru uumbaji wa Mungu. Savings, ningependa kusave pesa, maana kila mtu inabidi awe na save pesa. Kwa ningependa kusave pesa ili ikifika wakati ambao nahitaji kwa dharura yoyote niwe na pesa akiba. Pale juu ni quote au swali, what is your story? Hadithi yako ni ipi? Nini ni hadithi yako? Ila ningependa kuendelea kuandika zaidi kwa journal yangu. Nimekuwa nikiandika mara chache sana mwaka jana, lakini vitu ambavyo nimeviandika nimepitia mwisho wa mwaka na nimeweza kujua wapi nilitoka na wapi nimefikia sasa, na ni njia nzuri ya kureflect kwa mwaka wako. Kwa ningependa kuandika zaidi kwa journal yangu, na labda siku moja nitaandika kitabu cha journal entry zangu. Alafu mwisho, hii ndio quote ya mwaka wangu. Make bold choices and make mistakes. Fanya maamuzi na yani maamuzi makubwa ambayo watu wengi hawatatarajia. Fanya maamuzi makubwa na fanya nakosea, nafanya makosa. Afu nikaweka hapa chini, nimeandika kwa maneno madogo sana, amua, ambayo inamaanisha kufanya maamuzi. Kwa hivyo hii ndio vision board yangu ya mwaka 2019. Hivyo ndivyo nilivyotengeneza vision board ya mwaka 2020. Ukipenda unaweza kushare malengo yako 2020 kwenye comment section ili tuweze kusaidiana na kutiana moyo tuweze kutimiza malengo yetu ya 2020.
Lengo ambayo sikuweka kwa vision board yangu ni kwamba nataka niwe natengeneza video 2 za Kiswahili kila mwezi. Nang'ang'ana kuongea Kiswahili. Kiswahili changu sio sanifu, ila naelewa, naweza kuongea na watu na ni kitu cha muhimu. Lakini ningependa ku improve. Nimepata. Ningependa kuboresha Kiswahili changu, kwa hivyo nimeji challenge. Nimejipa changamoto kwamba nitengeneze video za Kiswahili, video 2 za Kiswahili kila mwezi, na sijui nitaifanyeje ama nitaweza, ila ngoja tuone. Hii video ya kwanza, bado video moja ya mwezi huo. Kwa hivyo kama unapenda video za Kiswahili na hauna shida na jinsi ninavyong'ang'ana kuongea Kiswahili, unaweza kusubscribe hapa chini, na pia nitaweka video zangu za Kiswahili nilizotengeneza muda uliopita hapa kwa description pia, na tusaidiane. Najitahidi sana kuongea Kiswahili. Aya, huu ndio mwisho wa video. Asante sana kwa kuangalia. Usisahau kueneza upendo wa Kiafrika, na nitakuona kwa video inayofuata. Kwa heri.